Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa Rais William Ruto amejipata kona mbaya, ambapo sasa viongozi wa upinzani wameendelea kujipanga ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa mamlakani Rais William Ruto. Na tumeona siku za hivi karibuni viongozi mbalimbali akiwemo Martha Karua na pia Eugene Wamalwa wamekuwa wakizindua vyama mbalimbali, na ambapo siku ya leo ni kwamba Martha Karua ameweza kuzindua rasmi chama chake cha People's Liberation Party, chama ambacho huenda wakatumia kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Akizungumza hapo jana kwenye mahojiano ya moja kwa moja na runinga ya Citizen, aidha Martha Karua aliweka wazi kwamba lengo lake ni kuhakikisha kwamba anashirikiana na Gachagua ili kuhakikisha kwamba wanamuondoa Rais William Ruto mamlakani. Na siku ya leo tumeweza kushuhudia wazi peupe kwamba Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na Eugene Wamalwa wamekuwa miongoni mwa viongozi ambao wameweza kuhudhuria shughuli ya kuweza kuzindua rasmi chama cha Martha Karua. Kwa mtazamo wako mtazamaji, unafikiria kwamba je, Martha Karua, Eugene Wamalwa na pia Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua wakishirikiana wataweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani, ama unafikiria kwamba hilo haliwezekani? Ambapo wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba bado Gachagua na Karua hawajafika ligi ya Ruto, lakini wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wakisema kwamba kunahitajika mtu mwingine ambaye ataweza kujitokeza na kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani. Je, unakubaliana hilo ama unaona bado Gachagua ataweza kumuondoa Ruto mamlakani?